Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji wa Truth Media, hakika ni za kweli. Mbele yako ni Will P Mdeba, mtangazaji wako siku ya leo. Ni Jumapili tulivu ambayo Mwenyezi Mungu ameamua kutuashia nuru na kutupatia kibali, tumeketi mbele zake tena. Kwa siku ya leo Truth Media tumetembelewa na ugeni mzito. Tunaweza kusema ni ugeni mzito kwa namna yake kwa sababu ni kwaya ya Gospel Light ambao wanatoka kanisa la Kiadventista Salasala. Wao wamefunga safari kutoka Salasala wamefika hapa Truth Media HQ ambapo tupo Sinza Vatican, na wamekuja na jambo zito. Naweza nikasema jambo zito. Kuna jambo wametuletea, wametaka kushare na sisi wa Tanzania kiujumla. Labda kiufupi wao ndo tuwakabidhi mic watatuelezea, lakini kwa faida ya mtazamaji wajitambulishe majina kwa mmoja mmoja kwa haraka haraka. Karibu dada, tuanze mwishoni pale, unaitwa nani?
Asante. Kwa majina naitwa Neema Julius, ni mwimbaji wa kikundi cha Gospel Light sauti ya kwanza.
Asante.
Kwa majina naitwa Jacqueline Julius, ni mwimbaji wa Gospel Light sauti ya pili.
Asante.
Kwa majina naitwa Baraka Levis, ni mwimbaji wa sauti ya tatu Gospel Light.
Asante.
Kwa majina ni Richard Jerome, ni mwimbaji wa sauti ya nne Gospel Light.
Asante. Ndugu mtazamaji, kiufupi tumepata kufahamu jina yao. Sasa ningeomba tuweze kutega usikivu kuwasikiliza ni kitu gani hasa ambacho wametuletea au wanataka kushare na sisi wana Truth Media au familia kiujumla, wanataka washare na sisi kitu gani. Kwa hiyo kiongozi wao yupo hapa na tutawasikiliza kwa umakini kabisa. Karibu uweze ukatuambia ni kitu gani labda ambacho leo mmeamua kuja kushare na sisi wanafamilia wa Truth au mnataka kushare na Watanzania kiujumla. Ni kitu gani? Naona mmevaa matisheti yenu mmependeza, labda hatujui chochote. Sasa tunaomba mtuelezee kidogo.
Asante sana. Kama tulivyotambulishwa awali, sisi ni Gospel Light, tunatokea Salasala.
Ndio.
Na katika mipango kazi ya mwaka huu tuliona ni jambo jema tufanye charity, tuwasaidie wahitaji. Tuliguswa sana na hiyo project kwa muda mrefu, lakini tukasema sasa huu mwaka usipite, inabidi tufanye jambo. Cheti ambazo mnaziona na kwa wenzangu pia zimeandikwa moyoni mwangu, moyoni mwangu. Mwaka jana tulikuwa na wimbo ambao tuliuachia ambao ulikuwa unaenda kwa jina la Moyoni Mwangu. Na wimbo ule ulikuwa wimbo pendwa sana, na mpaka sasa nadhani ni wimbo pendwa bado kwa watu wengi. Kwa baada ya kuona kwamba project ya Moyoni Mwangu imekuwa ni moja ya project ambayo ilivuma kwa kasi sana, tukasema sasa tuangalie hii Moyoni Mwangu tunawezaje kuiendeleza.
Yeah.
Ndipo hapo viongozi wakakaa, tukafikiria, tukasema tuweke charity Moyo Wangu. Tukaenda kituo cha Jakaya Kikwete Cardiac Institute ambapo wanapatikana watoto wengi wenye matatizo ya moyo. Kwa hiyo tulivyoona hapo, tukaenda pale tukafanya survey, tukaona ni kweli katika vituo vingi pale ndo center ambayo kuna watoto wengi wenye uhitaji wa moyo.
Ndio.
Kwa hiyo tukasema kutoka Moyoni Mwangu wimbo tuingie sasa tuwatambulishie Moyoni Mwangu Charity. Yeah, kifupi ni kama hivyo.
Asante sana. Kwanza kabisa nadhani mtazamaji sasa atakuwa ameshapata ABC kwamba ya kutokana na matisheti yenu na umeeleza vizuri sana kitu gani ambacho kinazungumziwa. Labda kwa mtazamaji ambaye hafahamu kwamba charity, mnavyozungumzia charity, yani mnakuwa mnazungumzia nini? Yani sasa tuelezee kidogo, yani kwa nini yani charity kivipi yani hapo?
Sawa sawa. Tunapoongelea charity kwa Kiswahili sanifu anasema ni hisani. Sasa ukiongelea hisani inakuwa changamoto watu wengi kukuelewa, lakini tunapoongelea charity tunaongelea huduma ya kusaidia wahitaji. Yaani kuna watu wameshindwa kufanya kitu fulani. Kwa hiyo kama pale ambapo tunaenda JK, watoto wenye changamoto za moyo, wanasema kutokana na data watoto wengi ni wale ambao unakuta wamezaliwa na hiyo changamoto na wengi wanatokea mikoani. Kwa hiyo wanapokuja pale unakuta wanashindwa kukidhi gharama za matibabu.
Ndio.
Kwa hiyo mzazi unakuta ametoka mkoani na klasi yake ni ya chini kujikimu kwenye kipato. Anapofika pale anakutana na changamoto. Na tunapoongelea swala la moyo, vipimo vyake ni costful.
Sure.
Kwa hiyo kama pale ukienda mtoto ana shida ya kufanyiwa tu kipimo kina kosti shilingi 200,000 za Kitanzania. Mtoto akihitaji kufanyiwa operation ni milioni 2.
Kwa hiyo mzazi akifika pale, inakuwa changamoto kuziafford hizo gharama kwa haraka. Na sisi tulivyofanya survey tuliona kwamba watoto wengi wanashindwa kulipia gharama za matibabu.
Ndio.
Na kama wanashindwa kulipia gharama za matibabu, kama unavyojua, bila kufanya matibabu, vipimo, bila kufanya kipimo huwezi kufanya kitu kingine chochote. Kwa sababu unapofanya kipimo ndo hatua ya awali ya kujua ni nini ambacho kinakusumbua, shida ni nini.
Exactly. Shida. Ndio.
Sasa kama siwezi kujua shida ni nini, maana yake mtoto yule ataendelea kukaa wodini mpaka wazazi wake watakapopata kipato cha kumlipia afanye sasa kipimo. Baada ya kufanya kipimo, option zipo nyingi. Kuna ambaye anapewa dawa na anarejea, anakuwa ana attend clinic. Kuna mwingine sasa inabidi afanyiwe upasuaji, ambao upasuaji wenyewe una kosti shilingi milioni 2. Kwa hiyo yani inaumiza kwa sababu ni wengi ambao wanashindwa, na wanaoshindwa katika sehemu ya vipimo ni wengi, kwa sababu ukishakosa kipimo maana yake hakuna chochote kitakachoendelea na watoto wengi wanakuwa wanabaki wodini. Kwa hiyo tukasema tunatamani kwa mwaka huu katika Moyoni Mwangu Charity tuwasaidie at least watoto kuanzia 25 na kuendelea kuwalipia vipimo.
Aha. Kwa hiyo manake kumbe mmejikita katika vipimo, mnataka msaidie issue za vipimo sana sana.
Ya cha kwanza kikubwa ni vipimo.
Ndio. Ah, sawa.
Lakini baada ya vipimo sasa kutakuwa na vitu vingine, na vitu vingine ambavyo tumeamua kuwasaidia, nadhani dada pale anaweza akatuambia kwa ufupi.
Ah, sawa. Mkabidhi maiki. Tuendelee.
Okay, wakati watoto wanasubiri mahitaji pale katika hospitali, kuna mahitaji mbalimbali ambayo watahitaji kuyapata. Ni kama pampers, dawa ya meno, sukari, mafuta ya kujipaka na unga wa lishe. Kwa ajili ya muda wanaokaa pale hospitali wanaweza kupata hayo matumizi. So kama ukiguswa, unaweza kutuchangia kati ya hivyo vitu. Yeah.
Ah, shukran sana. Ah, ndugu mtazamaji, kwa sasa bado tupo kwenye kuwafahamu ndugu zetu Gospel Light na kitu chao walichoamua kutuletea kwa siku ya leo. Nadhani bado hujaridhika kwenye upande wa kututambulisha hicho kitu chao. Nauliza swali lingine. Kwanza mpaka sasa hizi mmefikia kwenye issue ya matisheti. Maana yake ni jambo kubwa.
Yeah.
Mlianzia likiwa kama mchicha na sasa tunaweza tukasema limefikia kwa mbuyu mpaka hivi sasa. Wazo la matisheti kwanza lilianza kutokana na ule wimbo mliotoa au baada ya kuona sasa tunataka tufanye charity, ngoja tutengeneze matisheti ili kugusisha au kuwafikisha Tanzania kiurahisi? Hiyo t-shirt ni kwa ajili ya wimbo au kwa sababu ya hiyo charity?
Okay, nashukuru. T-shirt hizi mnazoziona za Moyoni Mwangu specifically tumezitoa kwa ajili ya charity. Na ndugu mpendwa mtazamaji, unaponunua t-shirt hii ni moja ya njia pia ya kusapoti charity.
Yes.
Na t-shirt hizi tutazitumia siku ya tukio, ambayo tukio letu itakuwa tarehe 10 mwezi wa 3. Outfit yetu itakuwa ni hizi t-shirt ambazo zimeandikwa Moyoni Mwangu. Kwa hiyo hizi t-shirt zilikuja kwa ajili ya swala la charity. Yeah.
Kwa Mtanzania ambaye hivi sasa anatazama afu afahamu labda hiyo siku ni kwamba na yeye anaruhusiwa, labda akivaa t-shirt tu ataruhusiwa kuingia, kutembelea, kujoin na nyinyi au vipi? Sasa tufanye kama tufungue sasa kama sisi wa Tanzania au tunaokutazama hiyo siku tufanye namna gani ili tuweze kuhusika pamoja na nyinyi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Tunatamani siku hiyo, kwanza jambo kubwa la kwanza tuwe at least tumefikia lile goli letu.
Ndio. Ndio.
Jambo kubwa ni kuwasaidia watoto. Kwa hiyo tutakapokuwa tumeshawasaidia hawa watoto sasa, siku ya kwenda tutatoa utaratibu vizuri itakavyokuwa, namna ya kufika pale JK.
Ndio.
Lakini jambo kubwa kwa sasa hivi, nipende kuwakaribisha, nipende kualika kwa mchango wako wa hali na mali kadri utakavyobarikiwa.
Ndio.
Hatubagui ni kiasi gani, kadri utakavyobarikiwa. Lakini unaweza ukawa na hii t-shirt ikawa ni ukumbusho kwamba kulikuwa na tukio moja la Gospel Light Tanzania, nilishiriki pale, na hii ilikuwa ni t-shirt kwa ajili ya charity yao ambao walikuwa nayo.
Sure. Na tukio fulani.
Kwa hiyo tujitahidi kuchangia kwa kadri tulivyobarikiwa kwa mchango wako wa hali na mali. Then tutakapofika sasa ile siku, Wote kwa pamoja kwa nguvu, kwa sababu tutakuwa tumetoa kwa moyo wetu na tuko tayari kuwasaidia wale watoto. Tunakaribishwa sana. Na nadhani tukiwa tunaendelea tutatoa utaratibu wa malipo pamoja na namba ya mawasiliano.
Aisee, shukrani sana. Nadhani kwa sasa mtazamaji utakuwa umepata mwangaza na umeshajua kitu gani hasa ambacho Gospel Light wameweza kufika kushare na sisi kama wanafamilia wa Truth Media au kama Watanzania kiujumla. Maswali hayajaishia hapo, tutaendelea kuwauliza. Ndugu zetu, cha kwanza nitaka nijue kwa nini mlifikiria issue ya watoto wenye matatizo ya moyo? Yaani kwa nini issue ya moyo? Ni kwa sababu mkaona wimbo wa moyoni mwangu unaitwa moyo, basi tushughulikie moyo. Kwa nini sio walemavu? Yaani kwa nini watoto wenye matatizo ya moyo? Mlilionaje hili?
Kama nilivyotangulia kusema, kutokana na wimbo huu wa moyoni mwangu, kwa hiyo dhimu kubwa tukaitoa pale kwenye moyo.
Ndio. Okay.
Tukasema hapa sasa tuende kuwasaidia watoto wenye matatizo ya moyo. Na kwenye maandiko tunasoma, na kaka yetu Baraka tupatie fungu hapa kidogo linalotoka kwenye maandiko.
Ndio. Shukrani.
Huyu ni mkuu wetu wa kiroho.
Okay.
Kwa hiyo anaongea madini ya kiroho zaidi.
Karibu.
Karibu kaka.
Ya kijamii sisi kama Watanzania tuna haswa kusaidiana na kuishi kwa amani na upendo. Lakini kiroho tunamfuata kiongozi wetu ambaye ni Yesu Kristo, ambaye pia alifanya matendo haya ya huruma kwa watu wengi pia. Lakini hata katika maandiko pia, katika kitabu cha Mithali 19 mstari wa 17 inasema, amhurumiaye maskini humkopesha Mungu, naye atamlipa kwa tendo lake jema. Hivyo kutoka hapo pia tukaguswa sisi kupata moyo huu wa kwenda kuwasaidia watoto wao wenye shida za moyo.
Aisee, shukrani sana. Shukrani sana. Asante. Kwa hiyo hii swala lenu cha kwanza nadhani hata mtazamaji atakuwa amefurahi. Yaani kuna namna unashangaa kuna Mtanzania mwingine alikuwa anawiwa kuwafikia watu wenye uhitaji, lakini nyinyi nadhani mtakuwa mmeonyesha njia sasa jinsi gani anaweza akawafikieni ninyi na pia akatoa ule msaada wake au mchango wake ambao alikuwa amefanyaje, amewiwa kuchangia. Sasa basi nyinyi hapo mmejipanga vipi? Yaani kuliendesha hilo, yani kulipush liwafikie Watanzania, mnalipeleka vipi? Kwa sababu tushaona ma-t-shirt kama hivyo, wimbo mmetuambia. Sasa njia gani zingine ambazo mnazitumia kuwafikishia Watanzania ili swala lenu?
Okay, nashukuru. Katika kuweka awareness kuhusu hili jambo, tumejitahidi na tunaendelea kujitahidi kutembelea social media ambazo zipo, na tulishatembelea EFM Tanzania, na tunashukuru Mungu pia leo tumetembelea Truth Media hapa headquarter.
Ndio. Okay. Ndio. Okay.
Kwa hiyo tunaendelea pia kufanya hivyo ili kuwasaidia Watanzania wengi walioko maeneo mbalimbali waweze kuelewa kuhusu jambo hili. Watoto hawa wanatuhitaji.
Kweli.
Wanatuhitaji tuwasaidie. Yaani msaada wako unaowatoa kwa wale watoto, yani utawasaidia sana sana, kwa sababu ni changamoto.
Asante sana. Ndugu mtazamaji, kama ulivyosikia kwamba njia zao ambazo wanazitumia kupromote jambo lao ni kutembelea media mbalimbali kuhakikisha jambo linafika kwa ukubwa wake kwa Watanzania. Kwa wewe ambaye umekaa hapo unatutizama na labda haufahamu ni namna gani unaweza ukashiriki au ukatoa msaada wako, pia utajua hivi punde kwamba ni namna gani unaweza ukasaidia popote ulipo kuweza kuchangia na wewe ukawa umegusa mkono wako au jitihada zako zikawa zimegusa kusaidia watoto hao wenye uhitaji. Labda kwa kutaja tu labda njia ambazo nyinyi mmejipanga nazo kwa Mtanzania ambaye labda yuko Rombo huko, yuko Chitoholi, naye pia anataka asaidie hili swala, atafanya nini?
Ndio. Okay.
Na ya.
Asante sana. Kwa Watanzania mahali mahali waliopo ambao wanaendelea kufuatilia Truth Media, michango yetu yote inapita katika akaunti za kanisa kanisani kwetu Salasala SDA.
Ndio. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo hapa cha kwanza nitawatajia namba ya Vodacom ambayo ni M-Pesa, lakini pia wanaotumia benki nitawatajia namba ya CRDB Bank.
Ndio.
Kwa namba ya M-Pesa namba ni 0754 56 46 35.
Ndio.
Nitarudia 0754 56 46 35. Jina litatokea Salasala SDA Church. Kwa ambao wanatumia CRDB Bank, namba ni 015 052 166 720 mwisho 0. Nitarudia 015 052 166 720 mwisho 0. Jina litatokea lile lile Salasala SDA Church. Lakini kama unahitaji maelezo zaidi kuhusiana na hili jambo, unaweza kututafuta kupitia namba za simu 0656 46 72 22. Nitarudia 0656 46 72 22 au 0682 82 05 30. Nitarudia 0682 82 05 30. Kwa hiyo unapokuwa na shida ya maelekezo, na tutaweza kutafuta kwa namba hiyo, lakini kama utatuma mchango wako, ninakusihi katika namba hizi za mawasiliano ututumie risiti ili tuweze kuconfirm kwamba huu mchango tunaupeleka katika jambo la Moyoni Mwangu Charity. Lakini swala lingine ni katika kupush na kuweka awareness katika hii swala la Moyoni Mwangu Charity.
Ndio.
Siku ya jana Jumamosi tumerelease wimbo ambao wimbo huu unakwenda kujikita sana katika kuwasaidia wahitaji. Kuhusu wimbo huu nimkaribishe madam anaitwa Jacqueline Julius atuambie kidogo kuhusu huu wimbo.
Shukrani. Yeah, na wimbo tutauzungumzia sana. Tutauzungumzia sana.
Asante. Katika swala la huu wimbo, kwanza kabisa wimbo huu umetolewa siku ya jana na upo katika platform ya Audiomack. Wimbo huu unakwenda kwa jina la Tenda Wema, umetolewa na kikundi cha Gospel Light Tanzania kutoka kanisa la Salasala. Wimbo huu ni katika swala tu la kuhimiza ama kusihi watu kwa ajili ya kuweza kutoa msaada kwa wale watoto, kama ambavyo sisi ambavyo tumeweza kuweka mkazo kabisa katika swala la wale watoto ambao wana ugonjwa wa moyo. Hivyo wimbo huu unakusihi na unakuelekeza jinsi ambavyo kuna umuhimu gani katika kutenda wema ama kufanya hisani kwa hawa watoto. Watoto wale wana uhitaji wa hivyo vipimo, lakini tofauti na hapo wana mahitaji mbalimbali ambayo wanayahitaji sisi kuweza kuwasaidia kama madam hapa alivyotuelekeza. Hivyo basi wewe kama Mtanzania nakusihi kama wimbo huu ambavyo umeweza kukusihi, endelea kuusikiliza na wewe pia uweze kukusihi ili tuweze wote pamoja kushiriki katika swala hili kuwasaidia wale watoto waliokuwa katika taasisi ya Jakaya Kikwete ya moyo.
Asante, kabla hujarudisha mic. Huo wimbo umesema upo kwenye platform gani?
Wimbo huu upo katika platform ya Audiomack.
Yeah. Ndugu mtazamaji, huo wimbo nimeusikiliza jana na mimi kiufupi, na ni wimbo kweli unasihi kufanya majitoleo na unakusihi kufanya akiba kwa Mwenyezi Mungu. Sasa tembelea basi pale Audiomack, utatafuta jina la wimbo, unaitwaje umesema?
Unaitwa Tenda Wema.
Unaitwa Tenda Wema. Okay, sasa tunashukuru wimbo tumeshasikia na watazamaji watafuatilia. Swala la kimitandao ya kijamii, nadhani sasa hivi Tanzania, asilimia dunia tuseme kiujumla yote imelalia mitandao ya kijamii. Nimetaja namba za simu hapa pia kwa ajili ya watu ambao watawapata kama wanataka maelezo zaidi na vitu kama hivyo. Nadhani kuna sehemu ambako update zenu zipo, labda kwa siku ya leo tutakuwa hivi hivi, labda mtandao, labda Instagram kwa mfano, au labda mgeni vipi, labda mngetuambia mnatumia jina gani, ili unajua kuna watu tu wanataka tu kupitia imefikia wapi sasa hivi, imefikia wapi jamani. Okay. Kwa hiyo mtuambie labda Instagram account au sehemu gani ambapo Mtanzania anaweza akipitia kila siku ataona mmefikia wapi, mmeenda wapi, vitu kama hivyo.
Okay, Gospel Light Tanzania tupo katika mitandao ya simu kama ifuatayo, ikiwemo YouTube kama Gospel Light Tanzania, Instagram Gospel Light Tanzania, Boomplay Gospel Light Tanzania, TikTok Gospel Light Tanzania, Audiomack Gospel Light Tanzania.
Ndio.
Yes, hizo.
Shukran sana. Mwanzo kama sijakosea, mrudishie mic mwenyekiti. Kabla sijakosea na nilisikia kwamba unasema unavyotaja hizo namba, jina ambalo lilikuwa linakuja ni kanisa. Maana yake nyinyi ni wanakwaya wa kanisa fulani, ndio hivyo?
Sasa basi hiyo shughuli yenu, yani hii charity ambayo mmeianzisha, kanisa na lenyewe lina hiyo, yani lina mchango wake, yani mpo nyuma ya kanisa pia au ni kwaya kama kwaya, hilo limekaa vipi?
Ndio. Okay, sawa. Hili jambo ni utaratibu ulivyo.
Ndio.
Sisi kama Gospel Light tulikuwa na njozi ya kufanya kitu fulani. Kwa hiyo tulivyokuwa na ule mpango wa kufanya, iko nyuma yetu kutusaidia, kutusapoti pale tunapohitaji mawazo, tunapohitaji kushikana mkono katika michango, yani wao ndo wako nyuma kutusaidia kuenda mbele ya, kwa sababu sisi tuko chini ya kanisa.
Kupush.
Kwa hiyo kila tunachokifanya tunakuwa nyuma ya kanisa, yani kanisa linakuwa nyuma yetu kutusaidia, kutusapoti.
La, asante.
Ya, ndio maana tukasema hapo kwamba hela zote ziende katika akaunti ya kanisa. Ndio, ndio.
Aha, sawa. Lakini pia kumbe ukiachilia mbali pesa, manake pia mtu kama ana vitu ambavyo vinashikika au vinaonekana pia anaruhusiwa kuvichangia.
Ndio mahitaji kama alivyosema madam pale, pampers, sabuni, mafuta, chochote, yani chochote kile ambacho unabarikiwa.
Okay.
Unaona nikiwasaidia hawa watoto, yani moyo wako kwa moyo mmoja unaona naweza kutoa.
Ndio.
Sisi tunakukaribisha. Chochote, popote ulipo tu unatuambia, unatutafuta kwa namba zetu za simu. Mimi nipo Kigoma bwana, nilikuwa na kitu fulani, tunaweka nani strategies vizuri, tunaona namna gani. Yani tunatamani Watanzania wote tushiriki pamoja kuwasaidia hawa watoto. Ndio, ndio.
Vipi labda issue ya mnada, hamtakuwa labda na mnada kwa mfano hapo nazungumzia maanake vitu ambavyo tunamaanisha ambavyo vitawasaidia watoto direct, kwa mfano umezungumzishwa sabuni, sukari, sijui Pampers na vitu kama hivyo. Lakini unashangaa kuna Mtanzania mwingine ana kitu kingine ambacho hakifanani na masuala ya watoto, lakini kile kitu kikiuzwa kinaweza kikabadilishwa kuwa pesa. Mfano labda mtu ana duka la simu, yeye anajitolea tu simu tatu ziuzwe, labda hamtakuwa na mnada, kuna baadhi ya vitu kuvibadilisha kuwa pesa, au hiyo idea ndo nimeileta mimi?
Mnada kama mnada hiyo idea haikuwepo, lakini kama mtu ana kitu cha tofauti ambacho anahitaji kukiconvert kuwa pesa, nadhani tunaweza tukaweka utaratibu mzuri, hakuna kinachoshindikana, then tukaona namna gani kile alichonacho tukakiconvert kikawa ni pesa.
Ndio, ndio. Ndio. Yeah, sure. Hakuna kinachoshindikana. Ndio.
Ila mnada kama mnada hatutakuwa nao, lakini jambo ambalo tutakuwa nalo, tutakuwa na event kubwa siku ya tarehe 9 mwezi wa 3 ambayo save a date, tarehe 9 mwezi wa 3.
Yeah. Siku ya tarehe 9. Save a date.
Siku hii tutafanya Moyoni Mwangu Charity Big Day ambayo tutaifanya katika kanisa letu la Salasala.
Okay.
Kwa hiyo wale wote ambao wanahitaji kushiriki, itakuwa ni siku nzuri.
Ndio.
Itakuwa ni siku kubwa, sawa, ambayo tutaalika marafiki zetu popote walipo, wote tukutanike pale Salasala, ambayo itakuwa ndo siku ya mwisho ya kufinalize kila kitu.
Siku nzuri. Okay.
Alafu tarehe 10 sasa asubuhi tunaenda.
Ndio siku ya tukio.
Na habari njema ni kwamba Truth Media watahakikisha unapata updates zote.
Exact.
Yeah.
Kama alivyosema mwenyekiti, Truth Media hatupo nyuma kwenye hili swala. Tutahakikisha unapata taarifa zote kuanzia hiyo tarehe 9. Yaani ni kwamba update zote utazipata. Na Truth Media cha kwanza tunapatikana pia kwa mitandao ya kijamii. Usiache kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia Instagram account utatufuata kama Truth Media, TikTok pia, huko kote utapata update zetu. Hili swala tumelipokea kwa mikono miwili, tuseme kwa mikono miwili tumelipokea, na tutakuwa bega kwa bega na nyinyi utaratibu mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kutuamini kama Truth Media, na tunashukuru pia mmetutembelea kwa siku ya leo, mmeshare na Watanzania vitu vya kutosha sana hapa, vitu kama hivyo.
Amina, amina, amina.
Pia kwa faida ya mtazamaji, hiyo tarehe 9 kama tulivyokubaliana, kuna jambo kubwa sana ambalo litafanyika pale Salasala. Kuna mtu anasikia tu Salasala Adventist Church lakini hajui ilipo wapi, Kinondoni, Kibaha, Mbezi, Chimala, wapi ilipo wapi?
Okay, kanisa letu la Salasala lipo Mbezi Beach.
Okay.
Kama unakuja, tuanze kwa wanaotokea njia ya Bagamoyo.
Yeah.
Nazungumzia watu wa Tegeta, Bunju, Tegeta Boko, Bunju huko mpaka Bagamoyo. Ukiwa unatokea huko utashuka kituo kinaitwa Africana. Ukishuka Africana, Africana, yeah.
Ite panaitwa Africana. Okay, okay.
Ukishuka Africana tu, sio Afrika sana, ni Africana, yeah.
Africana, taja kwa makini.
Yeah.
Exact.
Wapendwa watazamaji, ni Africana.
Africana.
Yeah. Ukiwa unatokea njia ya Bagamoyo, ukiwa unatokea huku Mwenge kurudi nyuma, kituo wote tunashukia Africana.
Okay.
Ukishuka tu Africana, chukua boda, ni shilingi 1000 tu.
Okay.
Unamwambia nipeleke kanisa la Adventista wa Sabato Salasala. Kuna usafiri wa bajaji lakini tumia boda.
Tumia bodaboda. Bodaboda ni haraka lakini pia iko vizuri. Kwa hiyo utakapopanda hapo bodaboda utakufikisha kanisani kabisa. Na siku hiyo tutajiandaa vizuri.
Ndio.
Yaani unaposhuka kwenye bodaboda tunahakikisha tuko hapo kukukaribisha.
Okay.
Itakuwa ni siku kubwa na tumejipanga vizuri, tutakuwa na waimbaji wengi na kama tulivyotambulishiwa na madam kwenye wimbo wetu, tumefanya na watoto.
Sure.
Tulikuwa na watoto ambao wanapatikana kanisani kwetu, lakini pia tulikuwa na Humphrey Moses, ni moja ya waimbaji wakubwa sana ambao wako hapa Tanzania. Na jambo lililo zuri ni kwamba Humphrey Moses siku hiyo pia atakuwepo. Tutakuwa na vikundi vingi, itakuwa ni siku kubwa na siku nzuri sana. Tunawakaribisha mno.
Okay. Kwa hiyo kiufupi hiyo siku ni kama siku fulani kama ya kufinalize hivi.
Ya.
Manake hiyo siku mpaka kufika hiyo siku mtakuwa mmeshajua mmefikia hatua gani toka mlipoanza, yani lengo lenu limefikia kiasi gani mpaka kesho tu mnaenda kutimiliza, si ndio hivyo?
Ndio. Ndio.
Aha, shukrani. Nadhani mpaka sasa nadhani utakuwa unazidi kupata kitu gani hasa ambacho ndugu zetu leo wameamua kuja nacho. Nadhani sasa mpaka sasa hivi kuna kitu kidogo utakuwa unakielewa labda. Yaani nikisema unakielewa nadhani unaelewa. Kuna kitu nadhani ushakipata. Sasa turudi kwenye wimbo. Umesema wimbo unaitwa?
Wimbo unaitwa Tenda Wema Siku Zote.
Ya. Kwanza jina la wimbo naona kabisa lina sadifu yaliyomo. Tukiwa shuleni kuna kumbuka si jina la kitabu lina sadifu ya wimbo una sadifu. Wimbo una sadifu yaliyomo ya. Kwa hiyo yaliyomo humo ndani ulielezea kiufupi. Sasa nataka sasa liwe mada. Sasa elezea, yani mmejaribu kuelezea nini sana kwenye wimbo wa Tenda Wema?
Okay, katika wimbo huu wa Tenda Wema Siku Zote tumejaribu kuelezea ama kumsihi msikilizaji ama Mtanzania yoyote ambaye atasikiliza wimbo huu, kumsihi kutoa chochote alichonacho ili kuweza kuwasaidia wale watoto. Tumejaribu kuelezea kwamba tunahitaji kurudisha furaha ya wale watoto. Tayari wako katika wakati mgumu, wana huzuni. Kwa hiyo tumejaribu pia kuonyesha kwamba tunahitaji kurudisha furaha kwa wale watoto. Tofauti na hapo, tunahitaji kuwasaidia katika swala la chakula kama mahitaji yalivyotajwa.
Okay.
Pia yes, chakula, maji, pia tunatakiwa tuwasaidie wale watoto kurudisha furaha yao. Yaani vyote hivyo ni katika kumsihi Mtanzania na mtazamaji yoyote ambaye ataweza kusikiliza huu wimbo, kumsihi kuweza kuchangia chochote alichonacho ili kuweza kuwasaidia wale watoto kuweza kumalizana na tatizo ambalo wako nalo kwa sasa.
Asante sana. Nadhani sasa utakuwa umefahamu wimbo unahusu nini. Labda pia kwa faida ya Mtanzania mwingine ambaye amekaa anasikia tu kuna matatizo ya moyo kwa watoto, matatizo ya moyo, lakini afahamu labda haya matatizo yanawakutaga watoto, kuna design ya watoto yanawakuta au yoyote. Unashangaa kuna mtu anajua hiyo labda watoto labda wa Burundi au watoto fulani wa kimaskini ndio wanapata. Hebu sasa jaribu kuelezea hili tatizo lina ukubwa gani na linatokea kwa design gani? Yaani mtu anaweza asijue tu akashangaa amejifungua mtoto ana matatizo hayo au inakuwaje? Hebu sasa waelezee kwa kuelezea kiundani kuhusiana na mtoto mwenye matatizo ya moyo. Kuna watu wamekuwa specific kwamba hawa watapata au yoyote tu yule.
Kama tunavyojua hakuna ambaye anaumbiwa ugonjwa.
Kweli.
So na hapana kwamba ni Burundi, ni Tanzania, ni Tanzania sehemu fulani, hapana. Huu ugonjwa ni wa mtu yoyote, unaweza kumpata mtu yoyote, lakini yes, kwa sisi tumejikita kwa wale watoto kwa sababu tayari wamezaliwa nao, walio wengi wamezaliwa nao.
Okay. Mtu yoyote.
So ndio maana tumejikita kwa wale watoto, lakini sio kwamba imecategorize maybe ni mtu fulani, hapana.
Okay.
Ni watoto, yani ni mtu yoyote anaweza kazaliwa pia na ule ugonjwa.
Maanake kumbe accidentally kuna mama mjamzito anaweza tu akawa vizuri kabisa akaenda hospitali akajifungua, lakini akaambia mtoto wake ana matatizo ya moyo, si ndio hivyo? Nadhani sasa jinsi gani utakuwa unaguswa. Like, kuna nanilia moja nilisikiliza makala moja walisema kwamba tafiti zinaonyesha pale Muhimbili, hospitali ya Muhimbili, tafiti zinaonyesha kwamba katika watoto 100 wanaozaliwa kuna probability mtoto mmoja akawa ana matatizo ya moyo. Kwa hiyo nadhani unashajua kwamba hili swala lina uzito kiasi gani, kwamba unaweza ukawa ufahamu chochote, umetoka tu huko unaenda kujifungua, mtoto wako akapata tatizo hilo. Leo watoto wao wamepata hiyo shida, lakini kesho huwezi jua. Kama unavyojua kesho hatuifahamu. Kwa hiyo hili swala lichukuliwe kwa uzito wake. Hao watoto wanateseka sana, kama tulivyosikia kiwango cha pesa kinachohitajika ni kikubwa, na ndugu zetu hapa Gospel Light sio kwamba wenyewe watalifuta tatizo hili, hapana.
Ni kwamba litaendelea, sio kwamba charity ikiisha basi wewe usije kuguswa tena masuala ya kimono. Naam, watazamaji, nadhani mwanzo tulisikia kwamba kuna wimbo umetambulishwa ambao jana, siku ya jana umetoka, kwa sasa upo kwenye trending. Sasa tulisikia ukiyazungumza yale maneno katika upande wa kuongea tu kwamba ule wimbo unahusu hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa kwa siku ya leo naona kwanza mmekuja full, sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Labda mtupatie kionjo kidogo kuhusiana na wimbo, nani unaimbwa vipi kidogo tu mtu, karibuni.
Okay, asante. Nyosha mkono wako kwa muhitaji, irudishe furaha yake. Toa kwa kadiri ulivyobarikiwa, Bwana atakuzidishia. Mwenye njaa apewe chakula, mwenye kiu apewe maji, mwenye huzuni apewe faraja. Tenda wema siku zote. Mwenye njaa apewe chakula, mwenye kiu apewe maji, mwenye huzuni apewe faraja. Tenda wema siku zote.
Tuombe.
Hebu tuombe. Mungu wetu na Baba yetu uishiye juu mbinguni, tunasema asante sana kwa wakati huu. Tunasema asante kwa kuwa unatupenda, kwa maana fadhili na rehema zako ni za milele. Tazama watoto wako, tupo hapa Truth Media, tumekuja kwa ajili ya kutangaza jambo letu ambalo tuko nalo kwa ajili ya kazi yako. Hivyo Mungu, kila mtu anapokwenda kujitolea kushiriki nasi, aidha ni kimchango au kimawazo, hivyo Mungu naomba ukambariki, na pia atakapotoa mtu uwezo ukamrudishia sawa sana mapenzi yako. Hatimaye kwa pamoja sisi pamoja na Truth Media pamoja na watu wote ambao tutashiriki katika jambo hili ili kurudisha tabasamu la watoto hawa, tuweze kukutana pia katika siku ile ujapo tukifurahia ushindi. Hivyo Mungu tunasema asante kwa kuwa utatenda sawa sana mapenzi yako, kwani tumeamini na kuomba kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Amina. Turudishe tabasamu, hiyo ndo kauli ambayo kwa sasa imeshikilia, turudishe tabasamu la watoto. Shukrani sana na niwatakie safari njema, najua mnarudi salasala huko, safari njema. Mungu awaepushe na baraza barabarani, mfike salama kabisa.
Amina.
Shukrani sana na furahi sana uwepo wenu. Shukrani sana. Shukrani. Na mtazamaji wa Truth Media, ulikuwa na unapata utulivu wa kusikiliza kipindi ambacho tulikuwa na wageni wetu. Gospel Light TZ ni kwaya ambayo inatoka kanisa la Kiadventisti Salasala. Wao wamekuja na jambo lao ambalo ni charity inaitwa Moyoni Mwangu, ambalo ni wazo ambalo wamelipata kusaidia watoto wenye uhitaji ya matatizo ya kimoyo ambao wao ni matatizo na changamoto katika hospitali ya Muhimbili pale Jakaya. Kwa hiyo tumepata kuwasikiliza, nadhani itakuwa kuna kitu tumekipata, au kwa namna yako, kwa namna moja au nyingine utakuwa umeguswa kinamna ya pekee. Hii ni Truth Media, hakika ni za kweli, na unatupata kwenye mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram account, TikTok, pia YouTube channel. Usiache kusubscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zote zinazo update. Tunashukuru sana.